Mambo vipi mwana Sihami Online TV, kama bado hujasubscribe nikukumbushe kufanya hivyo, ni wakati sahihi wa wewe kufanya hivyo ili uweze kuwa mwanafamilia wa Sihami na uweze kupata taarifa zetu kwa haraka zaidi. Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara ambao kwa sasa ni NBC imetamatika jana na tukishuhudia George Amani Mpole akiibuka top scorer, kwa maana mfungaji bora wa mashindano ya ligi kuu kwa kumaliza msimu akiwa na magoli 17 huku akihusika kwenye pasi za mabao 3. Moja kwa moja akihusika kwenye magoli 20 ya ligi kuu NBC. Sasa baada ya ligi kumalizika na kila kitu kuwa kimefika tamati kwenye ligi, sasa msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Haji Sunday Manara, yeye kwa upande wake amesema mfungaji bora wa msimu ni Fiston Mayele, lakini mfungaji bora wa NBC Premier League ni George Amani Mpole ambaye anatoka Geita Gold FC. Sasa nikinukuu Haji Manara ameandika, msimu wa mashindano ya vilabu nchini huanza katika mechi ya Ngao ya Jamii kama bodi ya ligi ilivyoeleza juzi kwenye press conference yake, na huo ndio utaratibu wa dunia nzima. Mechi ya Charity Shield ndio hufungua season. Na nchi yetu kuna mashindano makubwa matatu rasmi kwa msimu yanayosimamiwa na TFF pamoja na bodi ya ligi, Ngao ya Jamii, Ligi Kuu na Azam Sports Federation Cup ama Azam FC, Azam Sports Federation Cup. Msimu huu ambao unakamilika Jumamosi katika fainali ya Azam Sports Federation umekuwa msimu wa ushindani mkubwa hususan kwenye kuwania kiatu cha mfungaji bora. Hakuna ubishi, official George Mpole ndio mfungaji bora ligi kuu NBC akiwa amefunga jumla magoli 17 sambamba na assist 3, huku pia alifunga jumla magoli mawili kwenye mashindano ya Azam Sports Federation. Kwa hesabu hizo Mpole amehusika kwenye magoli 22 msimu huu wa 2021-2022. Akaendelea kusema tumpongeze George Mpole kwa kushinda tuzo ya mfungaji bora ligi kuu NBC kwa msimu huu, lakini mshindani wake wa karibu ni Fiston Mayele ambaye kwa msimu huu amehusika kwenye mabao 24 huku akiwa na nafasi ya kuongeza idadi ya namba zake cause atacheza mechi ya fainali Jumamosi ambayo mshindani wake Mpole hatakuwa sehemu ya mchezo, kwa maana fainali itakutanisha Dar es Salaam Africans dhidi ya Wanamangush Coastal Union akitokea pale mkoani Tanga. Sasa Manara aliendelea kwa kuweka takwimu za wachezaji hawa wawili, takwimu za George Mpole ambapo amesema amecheza mechi 30 za ligi akifunga magoli 17 akitoa pasi za mabao 3, kwa moja kwa moja amehusika kwenye magoli 20, lakini kwenye Azam Sports Federation akifunga magoli mawili. Kwa hiyo katika mashindano haya Mpole amehusika kwenye magoli 22. Lakini akaweka takwimu za Fiston Kalala Mayele ambao kwenye ligi kuu NBC Premier League amehusika kwenye magoli 16, kwa maana akiweka kambani mpira mara 16, lakini akihusika kwenye pasi za mabao mara 5. Kwa hiyo moja kwa moja kwenye ligi amehusika kwenye mabao 21. Lakini kwenye Azam Sports Federation amehusika kwenye mabao mawili ambapo bado ana mchezo mmoja, kwa maana fainali ambayo itakutanisha na Coast, inawezekana kaongeza kitu ama la. Lakini magoli kwenye Ngao ya Jamii akifunga goli moja, pasi na kuassist. Manara akamalizia kwa kusema so George ni mfungaji bora wa ligi kuu na Mayele ni mfungaji bora wa msimu wa mwaka 2021-2022. Amemzidi Mpole kwa namba. Fakti huwa hazijibii kwa kelele bali hoja. Duniani kote kuna mfungaji bora wa ligi husika na mfungaji bora wa msimu. Ukibisha meza boga. Haji Manara tunamfahamu ni mmoja ya watu ambao wamekuwa wakiwa na vimbwanga sana katika mazungumzo yao. Akaendelea kusema once again, hongereni wote Mayele na Mpole, na kwako George umewapa kikombe chao cha msimu. Mkinuna natuma barua ruhusa ya Ben inayoanza leo bila ruhusa yenu. Bana, hii ni kauli ya msemaji wa Dar es Salaam Africans na mhamasishaji Haji Sunday Manara baada ya jana ligi kumalizika, lakini pia tukimshuhudia George Amani Mpole kutokea Geita akitangazwa rasmi kuwa kinara wa mabao. Hii inakuwa ni mara ya pili kwa wazawa kuibuka wafungaji bora wakiwapiku wageni katika ligi kuu ya NBC. Je, ni mwendo wa wazawa kutawala katika namna ya ufungaji bora au wageni msimu ujao kuja kufanya yao? Hii ni Sihami, nikukumbushe Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo ili uweze kuwa mwanafamilia wetu wa Sihami Online TV.